In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Yesu akawa amekutana na wanafunzi wake. Na sasa anaambiwa kwamba in chapter 14 inamalizia ikisema kwamba Yesu akawa anaondoka. Then akawaambia sasa chapter 15 ambayo inamalizia, ukiangalia chapter 15 inamaliza na Mungu akiendelea kuonyesha kwamba watu vile wanavyostahili kuishi. Mkristo ambaye ameokoka anastahili kujua kwamba ako na jukumu, na jukumu si tu la kuja katika kanisa, si tu la kukaa katika kanisa, si jukumu la kuendelea kuwa katika vikundi, na hata si jukumu la kuendelea katika ushirika. Lakini huyu mshiriki ako na jukumu la kuzaa matunda. Matunda ambayo inalingana na kuamini kule ambako ameamini. Hebu nikwambie wewe ukiwa mtu wa Mungu, Yesu alijaribu hata kuleta mfano wa mtu ambaye anaitwa Yuda, Judasi, ambaye ni mfano wa watu ambao alisikiza neno akawa na Yesu kwa muda wa miaka 3. Lakini hata baadaye matunda ambayo alizaa matunda ambayo halingani na kufundishwa kule ambako amefundishwa. Wewe ukiwa Mkristo ni lazima uanze kujiuliza as a person, wewe unazaa matunda au huzai matunda? Can I tell you this? Mti ambao unazaa matunda hauzai kwa sababu ya huo mti ati ubenefit. Unazaa kwa sababu ya kubenefit the other person. Kusema kwamba wakati ambapo tunaongea juu ya matunda, matunda ambao unazaa it affect the society. Ina affect watu wale wengine. Kwa hivyo ukiwa Mkristo na unazaa matunda, ile unafanya unashughulika na maisha ya watu wale wengine. Na Mungu mwenyewe angekuja katika ulimwengu huu aseme ya kwamba sasa mahali nimefika hakuna haja ujisumbue, wacha mimi nifanye kazi yote. Lakini Mungu akatupatia the responsibility, akatupatia kazi, akatuonyesha njia. Na ile njia Mungu alitupatia ni ya kuendelea kuzaa matunda. Wacha niseme mambo machache hivi, alafu nitawasomea. Niseme ya kwamba sisi ndio shamba la Mungu. You see now, ati shamba la Mungu ni sisi sasa tuko hapo. Naye Mungu ndiye mkulima. Naye Yesu ndio the vine. Na ukiangalia utaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba ili tukaweze kuzaa matunda kuna mambo kama matano ambayo nitakuwa nikiyaguzia wakati huu. Na kwa sababu ya hiyo utaona kwamba ikawaje tuko katika kanisa, Mungu anashughulika na maisha yetu. Ni vile wakati mwingine unaweza kuwa hujaelewa na hujashika hiyo laini ya kuelewa ya kwamba hata Mungu anashughulikia kanisa. Si wewe ambao tu unashughulikia kanisa, hata si tu mchungaji anashughulikia kanisa, hata Mungu mwenyewe anashughulikia kanisa. Ndio nasema kwamba he is the gardener, yeye ndiye mkulima. Nataka nilete neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango huo wa 15. Nasema nini? Sijui kama uko mahali pale. Katika kitabu cha Yohana ni vitabu vinne, the Gospel according to John. Kwa hivyo hizo vitabu, kuna vitabu tuseme, lakini naongea juu ya Yohana, the Gospel according to John, that is chapter 15 verses 1 to 17, lakini nitawaguzia kwa haraka haraka. Niseme hivi: mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Tuko mahali hapo?
Alafu neno la Mungu linasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu hulikata, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili ipate kuzaa matunda zaidi. Mstari wa 3. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililonena nanyi. Kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Kama vile tawi lisilozaa lisivyozaa lisiloweza kuzaa matunda isipokuwa ndani ya mzabibu, hivyo ndivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni tawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyeuka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni ya kuteketea. Mstari wa 7. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo Baba yangu atukuzwe kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba yangu anavyonipenda mimi, hivyo ndivyo mimi navyowapenda ninyi. Basi kaeni katika upendo, katika pendo langu. Mkishika amri zangu, mkakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyoshika amri ya Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambia mambo haya ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kumtoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya mnavyoamuru. Nisiwaite ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya. Bali nimewaita nyinyi rafiki, kama nilivyowajulisha mambo yote nilivyosikia kutoka kwa Baba yangu. Sisi ninyi mlionichagua, bali ni mimi ndiye niliyewachagua nyinyi na kuwaweka mwenende kuzaa matunda, matunda yenye yenu yapate kudumu, ili nalo lolote mtakalo omba kwa Baba katika jina langu awape ninyi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Neno hilo si neno ambalo ati ni ngeni, ni neno ambalo munalielewa, munalishika, munalijua, limehubiriwa ya kwamba Yesu mwenyewe akasema ya kwamba mimi ndiye mzabibu, na akasema ya kwamba na akasema wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Neno hilo linaongea tu kuhusu Mkristo, ambaye neno hilo litaendelea kuhimiza kwamba sasa huu Mkristo anastahili kuzaa na kuzaa matunda. Matunda haya yako na umuhimu. Unajua, unaweza kukaa ujiulize, sasa mimi neno hili Mungu, kwa nini Mungu anisukumie niwe wa kuzaa matunda? Kuna matunda ambayo yako katika Biblia ambayo yametajatajwa, lakini sasa hatutaweza kwenda katika tunda moja kwa lile lingine. Lakini nataka nikuambia kwamba kwa nini wewe ukae katika nyumba ya Mungu na uzae matunda, na kuletea mambo matatu kwa haraka. Mambo hayo matatu, the reason why sisi tuna Mungu anatuhimiza, anatuelekeza katika neno ili tuzae matunda ni kwa sababu ya mambo matatu ambayo anayaleta kwa haraka. Jambo la kwanza, utaona ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba kwa nini sisi tuzae matunda? Jambo la kwanza, ili Mungu akaweza kusifiwa, so that God, Mungu akaweza kureceive all the glory. Wewe kama Mkristo unaweza kuwa kwamba umekaa kwa kanisa kwa miaka mingi, hata umebatizwa, umefanyiwa yote, lakini ili Mungu apate utukufu, atukuzwe na wewe, ni lazima wewe kama Mkristo uzae matunda. Kwa hivyo kuna umuhimu wako kukaa katika nyumba ya Mungu. Na umuhimu wa kwanza ili ukaweze kuwa na matunda, nasema kwamba is for the glory of God. Number 2, ni kwa sababu ukiangalia mstari huo wa 8 utaona iko hapo. Lakini angalia neno lingine liko mstari wa 8 pia. Nasema hivi. Anasema kwa hiyo Baba yangu atukuzwe na vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Jambo lingine, ukizaa matunda kuna hakikisho lingine ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Mungu. Meaning, wewe ukiwa Mkristo ni lazima ufike kiwango kingine ya kuzaa matunda ili ujue kwa uhakika you are the disciple of Jesus Christ. Who are the disciple of Jesus Christ? The followers of Jesus Christ. Wale ambao wanafuata Yesu Kristo. Ili uwe na uhakika, ni lazima uanze kutafuta vile utakavyozalia Mungu matunda ili Mungu wetu atukuzwe. Not only atukuzwe, tena uingie katika kikao kingine kuwa na uhakika kuwa mwanafunzi wake Yesu Kristo. Jambo la tatu, Biblia inasema hivi, nanyi mkikaa ndani yenu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nami mtatendewa. Jambo la tatu, ukiwa wewe ni mtu wa Mungu na ungetaka unazaa matunda, Mungu anatukuzwa. Unajua Mungu akitukuzwa, Mungu anakaa katika sifa. Alafu jambo lingine ni ya kwamba there is a proof, ndio utajua kwamba wewe ni mwanafunzi wake Yesu Kristo kwa uhakika. Jambo la tatu, watu wanasema kwamba kwa nini maombi yangu haijibiwi? The reason iko hapo. Ukizaa matunda, maombi yako inajibiwa. Angalia mstari huo ambao nimesoma wa 7, ya kwamba nanyi mtakapofanya hayo, kile ambacho utakapoomba naye Mungu atakutimizia. Unajua kuna watu wanaenda mbele za Mungu, wanasema kwamba hata wanaenda wakiwa wamechoka, wanashindwa kwa nini mambo hayasongi, kwa nini sioni miujiza ya Mungu, nimekuwa mgonjwa, nimekuwa nikiteseka, kila wakati ni mashida na mateso na kila kitu. Ukitaka vizuri, zalia Mungu matunda na maombi yako itajibiwa. Can I tell you, watu wa Mungu, nao kuna chaguo ambalo liko hapa, chaguo mbili. Kuna watu ambao wamechagua kumzalia Mungu matunda na kuna watu ambao wamechagua kukaa tu hivyo. You see now, ati uko katika nyumba ya Mungu, majina hata uko nayo mazuri sana ya kubatizwa, ya kuwekewa mikono, ya kukaa, hata uko na sifa katika viona tofauti tofauti. Lakini hebu nikwambia kwamba kuna mtu ambaye jina lake anaitwa Judasi, ambaye alikuwa pamoja na Yesu na akajua mambo mengi ya Yesu. Lakini tunaona kwamba akimalizia, tunaona ya kwamba neno la Mungu ya kwamba nasema kwamba kuna tawi ambalo halizai. Kile Mungu anafanyaga ni kulitoa, he removes, yeye analiondoa ili nao tawi ikaendelee, ili nao mti ukaendelee kuzaa. Judas ni mfano wa watu ambao wanatolewa, wanakatwa, na neno la Mungu linasema kwamba hao watakuwa na wakati wa kuteketezwa. Can I tell you, watu wa Mungu, kuna hasara ya kukaa katika nyumba ya Mungu na huzai matunda, hakuna kitu kinaonekana. Unajua hata ni nani ambaye ako na haja na mti ambayo uko lakini hauzai. Mimi naona wakati mwingine nienda mahali kwa mazishi on Tuesday, na kuna mti ambayo ulikuwa ni sasa nilikuwa tunaweka hema, na kuna mti ambayo ulikuwa hapo, lakini hebu ni kwa sababu umekaa miaka mingi na huzai. Wakati huo akasema kwamba sasa ni lazima Kwa sababu mwenda zake alikuwa ameondoka na alikuwa ameudhamini. Hata ukiwa uzai alikuwa anasema ukae. Lakini kwa sababu ameondoka wakasema kwamba sasa ni wakati wa kukata. Wae, shoka, leteni shoka, leteni mapanga. Watu wakaikibizana, ikaangushwa chini. Can I tell you watu wa Mungu? Sasa ikabaki, ikauke, iwe kuni. Can I tell you watu wa Mungu? Ni lazima tufanye nini? Chaguo. Ni lazima tukubali. Wewe kama Mkristo mpenda Mungu, ya kwamba wewe uwe kati ya watu ambao wanazaa matunda. Can I tell you this, watu wa Mungu? Nataka nikuletee mambo maine haraka haraka. Sema hivi, ili wewe Mkristo uzae matunda. Kwa Kiingereza wanasema kwamba requirement, wengine wanasema kwamba prerequisite ambazo unaweza kuwa nazo ili ukaweze kuzaa matunda. Can I tell you watu wa Mungu? Sasa unaweza kukaa hapa hata kwa kanisa, but you are not bearing any fruit in the church. Yani uko, do you know, kuna makanisa hata mtu fulani akiondoka kwa kanisa hakuna watu kujua kama kuna kitu kimeondoka, because hakuna kitu kiko hapo. Lakini hivi niwaambie watu wa Mungu, kwa kanisa wewe uko na jukumu na Mungu angetaka uzae. Na hiyo ndio jukumu ambao umepatiwa ukiwa mtu wa Mungu. Na kwa sababu ya hiyo Mungu ametupatia njia sasa yako ya kuzaa katika nyumba yake. Ya kwamba kukitafuta watu ambao wako na matunda, wewe uko hapo. Ukitafuta watu ambao wanaenda ushirika wakiwa na matunda, uko hapo. Ukitafuta viongozi ambao wako na matunda, uko hapo. Na unajua ile mita watu wa Mungu, mti huo unajulikana kwa matunda yake. Unaona, kuna ukienda kwa miti fulani utajua kwamba sasa hii inatoa matunda hiyo. Na niseme kwamba hata Mkristo anastahili kuwa na matunda ambayo inaambatana na imani yake, ya kwamba hata wakati ambapo watu wengine wanavunjika moyo, Mkristo hastahili kuvunjika moyo. Anastahili kuwa anasema kwamba hata ikiwa haiwezekani, inawezekana kwa sababu Mungu ako. Na hata Mkristo ndio anastahili kufika mahali anasema kwamba hata wakati watu wanaona hakuna njia, anasema kutapatikana njia kwa sababu Mungu ako mahali pale. I read a book many years ago ambayo imeandikwa na Joel Osteen. Na hakuwa anasema kwamba impossibility is possibility. Watu wa Mungu ni lazima hata tuwe na tunda ya imani ya kwamba Mungu wetu anaweza. Sisi si wa nyuma, sisi ni wa mbele. Sisi ni wa kupigana vita mpaka mwisho. Mateso yanaweza kuja, lakini sisi tutashinda kwa sababu ya kutegemea Mungu wetu. Can I tell you watu wa Mungu, do you know msaada wetu unatoka kwa Mungu? Sijui kama unajua hivyo. Na kwamba Mungu wetu ako na nguvu, ako na uwezo wa kutusaidia kustahimili ambao tunakutana nayo. Can I tell you watu wa Mungu, nataka niwakuletee mambo manne kwa haraka haraka. Kwa Mkristo ili akaweze kuzaa matunda, Mkristo sasa ako yeye si jirani na atatembea sasa na matunda. Jambo lingine, Biblia inasema kwamba cultivate regularly, yani ni kulimiwa. Can I tell you watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba vizuri sana, mstari wa kwanza unasema hivi, mimi anasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Can I tell you watu wa Mungu, sisi tunajua kwa sababu sisi watu wengi ni wakulima, na tunajua kwamba mmea bila kusafishwa, bila kulimiwa, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Sasa neno la Mungu linasema kwamba Yesu ndiye mzabibu, naye baba yake ndiyo mkulima. Ndiyo mkulima. Na kwa sababu ili wewe ukiwa Mkristo kupatikana na matunda, ni lazima tukubali Mungu alime katika maisha yetu, alime katika mioyo yetu, katika akili zetu, ili aondoe hiyo kwekwe, aondoe hiyo shida, aye ndio aondoe hiyo kutoweza, ili ukaweze kumzalia Mungu matunda. Watu wa Mungu, ili ukaweze kumzalia Mungu matunda, kuna kazi mingi sana ambao unastahili Mungu akufanyie katika maisha yako. Ndiposa unaona kwamba hata neno la Mungu linasema hivi, inasema kwamba tawi lile ambao lina Lile ambalo linazaa, Mungu anakuja kuprune, anakuja kuondoa, anaenda kuondoa. Na unajua kile ambacho anataka kuona ni ya kwamba kuwe na the quality of fruits. Yaani kuwe na matunda ambayo yanastahili. Not only the quality, even the quantity itself. The quantity ni kusema kwamba kuwe na matunda ambayo ni mengi katika maisha ya Mkristo. Mimi nataka nikuambia kwamba ili ukaweze kumzalia Mungu matunda, si kazi rahisi. Si kitu kitawezekana hivi tu kwa mchezo. Kitapatikana mpaka watu kwenda kwa maombi. Kitapatikana mpaka watu kwenda kwa ushirika na kuja siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili, ili Mungu akalime katika mioyo yao. Watu wa Mungu, lazima ufike mahali uone ya kwamba unajua mambo ya kanisa si kama mambo mengine hapa ulimwenguni. Ya kanisa ni Mungu mwenyewe na watu wake. Lakini wewe lazima ujipatiane na ukubali ya kwamba Mungu afanye kazi ndani yako. Meaning ya kwamba ili ukaweze kuzaa matunda ambayo Mungu anataka, wewe ni lazima ukubali Mungu afanye kazi ndani yako. Ati witikira Ngai arute wĩra thĩinĩ kĩ? Na ukifanya hivyo, let me tell you, unajua kuna watu wengine mpaka wako na ugumu sana. Mpaka wanasikia kwamba kanisa imewachosha. Wanashindwa nini ambao tunafanyaga? Wanashindwa sasa hii nini tunafanyaga? Kila Jumapili nahubiriwa. Naambiwa niingie kwa kwaya, lakini hata siwezi. Nasikia niambiwe kitu naweza sijui. Can I tell you, watu wa Mungu, kile ambacho kitakusaidia ni kukubali the gardener, the farmer ambaye ndiye Mungu akufanyie kazi ndani yako. Usipofanyiwa kazi ndani yako, hiyo matunda utakuwa ukiona ikiwa na wengine, lakini wewe hauna. Wewe kukaa kwa kanisa itakuwa ni mzigo, haitakuwa ni furaha. Do you know, let me tell you, watu wa Mungu, unajua tunastahili kuwa kwa kanisa tukiwa na furaha nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujua matunda ya wokovu. Najua sasa mimi nafurahiaga kujua kwamba kuna matunda ya kujuana na Mungu na kutembea na Mungu na kukaa na Mungu. Can I tell you, watu wa Mungu, ili ukaweze kuzalia Mungu matunda, jambo la kwanza ni lazima ukubali Mungu afanye kazi ndani yako, kwa sababu yeye ndiye mkulima. Aondoe hiyo kwekwe. Kwekwe gani? Ya kusengenya. Unajua kuna watu wengine kwa kanisa ni kusengenya tu bure. Akiona huyu anasema kwamba hata pasta yetu hata atakuwa na suti mbili na hakununulii. Unajua hata kiatu yake inakaa hivi na hata hakununulii, sijui anakaa namna gani. Kusengenya tu. Lakini let me tell you, katika nyumba ya Mungu ni lazima ufanyiwe kazi, masengenyo yatoke, shida zingine zitoke ndani yako, ili ukaweze kumzalia Mungu matunda. Kwa mashamba kuko na kwekwe tofauti tofauti, lakini ikiwa hujui kuna gavana, madawa zingine ni gani hiyo, kuna na jembe unaenda ukitoa. Sasa kwa kanisa lazima ufike mahali useme kwamba Ngai niĩ ndutĩra wĩra ngoro-inĩ yakwa, Mungu nifanyie kazi. Unajua watu ambao tunastahili kuwa nao kwa kanisa ni wale ambao wamekubali Mungu afanyie kazi ndani yao. Ukikubali Mungu akufanyie kazi ndani yako, hata nikikwambia ufanye harusi haitakuwa ni shida. Nikikwambia kuja kwa kanisa mapema haitakuwa ni shida. Nikikwambia twende kuhubiri injili haitakuwa ni shida. Lakini itawezekana ikiwa wewe umekubali Mungu akufanyie kazi. Unajua watu wengine wanasema kwamba atuacha pastor awe anakuja kuniangalia. Ati pastor okay adorage. Ati pastor awe anakuja kuniangalia. Nikiwa mgonjwa awe anakuja kuniangalia. Wakati nimeumia akuje kuniangalia, akuje anifanyie kazi. Hebu niwaambie, ile kazi ambayo unastahili kukubali ni ile ambayo unafanyiwa katika moyo wako. Kwa sababu ukifanyiwa na Mungu kazi, hata utakuwa unatumainia pastor, utakuwa unamtumainia Mungu. Ukifanyiwa kazi katika moyo wako, hutakuwa hata unatumainia kanisa likusaidie. Wewe ndio utakuwa unakisaidia kanisa, kwa sababu kanisa hapo ndio unatumikiwa na hapo ndio unastahili kutumika. Si ndivyo watu wa Mungu? Kama sasa unajua, sasa mimi huwa naambia hata wazee, nilikuwa nawaambia hivi ya kwamba imani yangu ndio hii. Asubuhi imani yangu ndio hii. Ya kwamba mimi huwa naamini hivi ya kwamba kwa kanisa, let people give generously. Ati watu wasisukumiwe kutoa pesa na watu wasisukumiwe kitu. Wacha Mungu afanye kazi ndani yao, uone vile watakavyotolea Mungu pesa yao. Watakuwa wakiuliza kwaya wanahitaji nini, Wanapatiana. Kwaya wanahitaji, wako na matatizo gani? Wanafanya. Si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya Mungu kufanya kazi katika mioyo yao. Can I tell you, watu wa Mungu, mimi nimeona the miracles zikifanyika Mungu akiwa amefanya kazi katika mioyo ya watu. Ndio unaona kwamba ili ukaweza kumzalia Mungu matunda, ni lazima ufike kiwango hicho kingine. Unajua kuna watu wengine bado wako hii kiwango kingine ya utoto. Yaani ya utoto. Unataka ufanyiwe ujalize to a standard ya kwamba wewe ndiye unastahili kufanya katika nyumba ya Mungu. You know, mimi nifika kwa kanisa na nikaomba Mungu. Nikaambia Mungu mahali ambako nimefika, wacha nisikae kwa kanisa nikigojea nifanyiwe na mtu. Wacha Mungu unifanyie niende nikafanyie wengine katika jina la Yesu. Unajua hata wakati mwingine nimekuwa nikiambia watu hata tubadilishe maombi ambayo tunaombaga wakati wa chakula. Unajua wakati wa chakula ndivyo watu wanaombaga hivi. Wanaomba wakisema hivi, ati Mungu hata wale ambao hawana chakula ati Mungu wapatie. Nikasema kwamba wacha hata tubadilishe maombi. Tuseme ya kwamba Mungu, unapoomba ya kwamba ukishukuru Mungu kwa sababu ya chakula, unasema kwamba hata Mungu unisaidie mimi niwe mkono wa kupeleka chakula. Kwa sababu hakuna Mungu. Unajua Mungu atakuja kutoka mbinguni alete chakula. Si mnajua hivyo? Hata Mungu atakutoka mbinguni alete manguo au blanketi kwa wale ambao maybe wamechomewa. Hata wale ambao waliibiwa. Unajua unaweza kuona kwamba umekuwa na mitungi kama ngapi, na sitatai mama hana. Uko na mitungi kama 5 ya gas. Unajua kuna watu wengine ninasikia ya kwamba mpaka viatu. Unasikia ati kuna mtu ambaye anavaaga kiatu leo, hiyo ingine atavaa mwaka ingine inakuja. Kuna mtu aliniambia hivyo. Na kuna mwingine na ameaga dunia, lakini hakuaga dunia kwa sababu ya ile anataka kusema. Na aliniambia kitu I'll never forget in my lifetime. Akaniambia hivi, ati ya kwamba suti ati akivaa leo, hiyo ingine hiyo amevaa leo atavaa next year. Yaani kuna suti mingi 365 suti. Yaani ako na nyingi. Na mimi nikawa najiuliza, na mimi unajua sasa wakati huu hata sikuwa na suti hata moja. Sasa hizi ndio nimeanza sasa kutafuta suti. Sasa naweza kutaja kuona naweza kuwa na ngapi. Lakini hebu nikwambie ya kwamba unasikia kwamba huyu mtu anasema ako na suti, lakini swali ni hili. Hata ule ambaye amechomekewa, hata ule ambaye umeibiwa, unaweza kupeleka kitu na useme ya kwamba ninaha na twaroga manawe. No igwa riu. Unajua wakati mwingine tunasemaga hivi. Watu wanaweza kutoka miles from Mombasa. Watoke Mombasa wakuje kukuzika. Lakini wakati ulikuwa mgonjwa, waweza wakatuma hata shilingi hata moja. Hata utasikia wakisema hata mimi ndiye nitakayenunua jeneza, ndio nitakayefanya kile kitu. Lakini hebu niwaambie watu wa Mungu, wewe kuwa umefanyiwa kazi ndani yako, uwe mkono wa baraka ili ukaweze kumzalia Mungu matunda. Sababu ni kufanyiwa kazi katika mioyo yetu, tunaweza kusoga katika kiwango hicho kingine cha kufanya nini? Cha kuzaa matunda ambayo inahusiana na imani yetu. Namba 2. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akawaambia kwamba Mungu ndiye mkulima, lakini tawi ambalo halikai ndani yake halitaweza kuzaa matunda. Anaiteli watu wa Mungu. Jambo la pili, ukitaka kuzaa matunda usidanganywe na usidanganyike. Hata sisi tukikubatiza tukuwekelee mikono na hata tukiweza tukuwekelee mpaka miguu, na kuambia hutazaa tunda hata lolote bila kukaa ndani ya Kristo. Kwa sababu kukaa ndani ya Kristo ndio suluhu ya mtu kuzaa matunda. Anaiteli watu wa Mungu, kuna watu hata kwa makanisa tofauti tofauti wamejaa huko. Unasikia wamama wako huko wengi, unasikia mpaka huko kuna wazee wengi, kuko na vijana wengi, wavulana kwa wasichana, mpaka watoto. Lakini ukiangalia watu hakuna kuzaa matunda. The reason, watu hawajakubalia Mungu afanye kazi ndani yao. Lakini namba 2, hawakai ndani ya Kristo, wanakaa ndani ya kanisa lakini wakai ndani ya Kristo. Wanakaa katika hali ya kujificha kwa ushuhuda. Unasikia mtu akisema kwamba niliokoka mwaka wa 1940, mwingine 1901 katika ushuhuda, lakini ndani hakuna tunda. Reason, hatujakaa Ndani ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo itakuwa ni rahisi kumzalia Mungu matunda. Hautakuwa na ugumu, utaona kitu. Unaona sasa nimekuja kugundua. Mimi nimekuwa mkulima kwa miaka mingi. Lakini nimekuja kuona ya kwamba the more you are ukifeed mmea ndivyo utakuwa na mavuno mengi. Si mnajua hivyo? Usipoweka fertilizer, usipolimia alafu weke fertilizer, hakuna kitu utapata. Fertilizer yetu ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndio dawa yetu. Yeye tu ndio dawa ya Mkristo kuzaa matunda. Hebu niwaambie watu wa Mungu, ukitaka vizuri kuzalia Mungu matunda, Biblia inasema vizuri, na sitaki niendelee kusoma, inasema kwamba nanyi hata mmekwisha kuwa safi na what have you. Lakini inasema kwamba nawe tawi ambalo halizai huwa linakatwa. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, ukitaka vizuri, kubali Mungu afanye kazi ndani yako. Lakini not only that, ukubali uende section number 2, kukaa ndani ya Kristo. Ikarai thĩinĩ wa Mwathani na matunda nĩ makuonekana. Mkikaa ndani ya Kristo matunda itaonekana. Unajua kuna watu wengine unaweza kwenda hata kutafuta na taa na tochi ndani yao, ukitafuta matunda haipatikani. Lakini ukikaa ndani ya Kristo matunda inachipuka. Utakuwa na tunda la upendo na hata la kuvumilia. Na uvumilivu. Matunda mengi ni kwa sababu ya kukaa ndani ya Kristo. Number 3. Can I tell you this, watu wa Mungu? Ukitaka vizuri kukaa ndani ya Kristo, na nasema kwamba ni lazima ukae ndani ya Kristo, ni lazima Mungu afanye kazi ndani yako. Lakini niweke jambo la tatu. Sema hivi. Neno la Mungu nasema hivi, na mimi ndiyo mzabibu nanyi ndiyo tawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni kuteketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Nataka niseme hivi watu wa Mungu. Can I tell you this? Nitaendelea kusoma neno hilo baadaye. Niseme hivi, ukitaka kumzalia Mungu matendo, obey the word of God joyfully. Let me tell you watu wa Mungu, wacha tutii neno la Mungu kwa furaha. Watu wa Mungu, ukitaka kuzalia Mungu matunda na unataka kwenda sehemu hiyo ingine, wewe ukubali Mungu akufanyie kazi ndani yako. Lakini akimaliza kufanya ndani yako, kubali kukaa ndani ya Kristo. Unajua hata kuna watu wengine ajai hata wajuani na Kristo. What do you expect huyo mtu afanye katika nyumba ya Mungu? What do you expect? And let me tell you, me I expect this. Me I expect Mkristo ambao kama huyo akuje kanisa akiwa amechelewa, akuje kanisa na hata atoroke hata kabla ibada haijamalizika, because hajakaa ndani ya Kristo na mambo mengi. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, hata huyo pia na expect hata ushirika hataenda. Lakini wakati ambapo wewe kama mtu wa Mungu umekubali Mungu afanye kazi ndani yako na uende na ukae ndani ya Kristo, alafu ufanye jambo la tatu, ukae katika neno, utii neno, utii neno la Mungu. You know, watu wa Mungu, nimesikia watu wengine wakisema hivi, wanaleta sheria, walikuwa wanaonyesha yani sheria za barabara, ati hapo ni parking, hapo there is no parking. Wengine wanaonyesha kwamba hapo kukuwa na bump. Nasema kwamba ukitaka kukaa safe kwa barabara, angalia sheria za barabara. Nilikuwa nasoma hivi kwa internet asubuhi, na mimi nikawa nasema kwamba na kwa Mkristo akitaka kuzaa matunda ni lazima akae katika neno, akae katika ndani ya Kristo, lakini akae katika kutii neno lake Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho, neno la Mungu linasema hivi. Nataka nimalize mstari huo wa 9. Anasema hivi: Na kama vile Baba alivyowapenda nanyi, hivyo ndivyo nilivyowapenda nyinyi. Alafu inaendelea mpaka mwisho. Nataka niseme hivi, jambo la mwisho la 4, watu wa Mungu, ukitaka kumzalia Mungu matunda, kubali Mungu afanye kazi ndani yako. Alime na aondoe kile kichafu, kile ambacho kinakusumbua. Alafu jambo lingine, ukitaka mambo yawe mzuri, ukae ndani ya Kristo. Usikae tu kwa kanisa, wewe ukae ndani ya Kristo. Lakini hiyo ingine, tii neno la Mungu katika furaha na ukae katika neno hilo. Number 4. Watu wa Mungu, ukitaka kuzaa matunda, ni lazima ukae katika upendo. Love sacrificially. Yaani upende watu kwa kujitolea. Unajua kwa kanisa, I've come to realize a church is a family. Kanisa ni familia ya watu ambao wameitwa mbinguni lakini wako hapa duniani, ambao wanaamkaga wanaenda kwa mashamba, ambao wanaamka wanaenda mahali ambako wameajiriwa, lakini wako na mwito wa kwenda mbinguni, wanataka kukaa na Mungu milele na milele. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, ni lazima sasa tukae katika upendo. Unajua wewe kwa Mkristo tumepatiwa jukumu lingine la kupenda watu, hata wale ambao hawapendeki. Unajua sasa unaweza kuwa wewe uko wako, nina mama wengine Mungu amewasaidia kwa miaka. Yaani unakuta kijana wako ameenda kuoa. Ameoa mtu ambaye hata wewe hutaki kuona. Bibi mrefu sana kama nini? Mrefu, mrefu na bibi mweusi kama mimi hivi. Yaani unashindwa huu sasa. Kwani kijana wako alikosa mtu kabisa kabisa akakuletea kitu kama hiki? Unajua watu wengine mpaka wanaitaka watu wengine kitu, si mtu, kitu kama hiki. Can I tell you this? Do you know Mkristo hata ikiwa hupendi ni lazima utampenda katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wengine kwa kanisa si wewe uliwaita na wako hapa. Wanasekenyaga, hapana si kwa hii, kwa kanisa lingine. Wanasekenyaga, wanatukana. Unajua kuna Mkristo unaweza kukutana mpaka akutusi. Akutusi. Akwambie baba hujaisikia. Na hata aongee mambo yako mabaya. Lakini ni vizuri ujue kwamba si yeye alikuita. Na si yeye hapa ako na kifunguo ya mbinguni. Ati akusumbuage sana. Wewe unastahili kukaa katika upendo. Anaiteni watu wa Mungu. Hata ukiona, unajua mimi nimeanza kuzeeka. Unajua sasa ukianza kuzeeka, mambo unaanza kufikiria kiuzee. Yaani unaanza kufikiria kiuzee. Ufikiri kiutoto, unaanza kufikiria sasa kiuzee. Na wakati mwingine najiulizaga, na my son Kamau akiniletea mtu ambaye sasa nikiangalia, unajua nashindwa huyu naye ametoka wapi? Jukumu langu ni kumpenda na kukaa na yeye kwa sababu huyu ni wa Kamau si wangu. Si ndivyo? Si ni wa Kamau, si ndiye alimetafuta akaona ndio mzuri. Mimi nakaa na yeye. Tukae na yeye hata ikiwa ni mfupi kama nyundo. Wanasema mfupi kama sijui nani. Mimi ndo nakaa na yeye hapo. Ikiwa ni meusi, akiwa ni kabila gani? Hata ikiwa atakuwa kabila gani? Zile ambazo ziko Kenya, zile ziko Uganda na Amerika. Mimi nakaa na yeye. Nasema tuendelee na maisha. Kwani nitakaa miaka mingi ngapi hapa duniani? Unajua kuna kitu kingine watu wengine wajuagi. Ukai sana. Unaweza kwamba unamdharau, wakati unamdharau unakufa, anaendelea kukula ile ulikuwa unafanyia kazi. Ulikuwa umejinyima sana. Lakini unakufa mbele. Pastor mwingine alisema mahali, na I will never forget in my lifetime. Akasema hakuna mtu anajua kama Mungu. Mungu anajua kwa nini hata existence of that person. Kwa nini Mungu, by the way, unajua wakati mwingine hata sisi wachungaji, unajua kuna wakati na si nyinyi, unaletewa unaweza kuwa na mshiriki anakusumbua throughout. Throughout. Mpaka kuna wakati mwingine hata washiriki wengine wananiambiaga huyu amekusumbua sana. Lakini naambia unajua si wenu, huyu ni mtu wangu.
Wacha mimi ning'eng'ane na yeye. Enyewe bana, hiyo mtu amekusumbua sana. Hiyo unaenda unamchukua nyumbani, unamleta kwa kanisa. Then anakaa anarudi nyumbani. Unaenda unamchukua. Na akijua kuko na fundraising, akijua kuna pesa zinatolewa, sasa anatoroka, anaenda akiendaga. Atarudi wakati fundraising zote zitaisha, akiwa na ushuhuda mrefu sana na mzuri sana. Akisema sikuwa nimetoroka, nilikuwa pamoja na nyinyi. Ni vile tu nilikuwa na tusafari safari kidogo kidogo. Hata nikijua ni kudanganywa na danganywa kama pastor, nasema wacha upendo wa Mungu ufanye kazi katika maisha yao. Unajua wakati ule nilipoingia katika hii huduma, mimi nilikuwa nakwambia, nilikuwa nasikia kama nitakufa. Nikiona Mkristo anafanya makosa, nikiona Mkristo akuji kwa kanisa, nikiona Mkristo anafanya biashara zingine ambazo hata huwezi ukaelewa, nilikuwa nasikia kama nitaondoka katika ulimwengu huu. Nikanajiuliza, kwa nini haoni ile kazi namfanyia, namwambia azae matunda? Kwa nini hajui tunasema azae matunda? Ati afanyiwe kazi na Mungu na akae ndani ya Kristo na akae katika neno, katika furaha, na hata ajui tukae katika upendo wa Mungu. Lakini nikakuja kugundua kumbe watu hawa wote ni wa Mungu, na Mungu anajua kwa nini wawe katika ulimwengu na wawe chini yangu. Sasa mimi naweza kwenda nikuchukue mara hata 5. Na sichoki. Na sichoki. Tondu njugaga Ngai ni woro. Mungu tu ndiye anafanya nini? Anaona. Na wewe nashindagwa. Na wewe unachukuliwa mara hiyo yote. Kwani huoni unasumbua watu? Yaani huoni kama unasumbua watu? Yaani kwa nini? Yaani wewe huoni there is a problem. Kuna mzee mmoja nilipoingia kwa AIC moja, unajua mimi nimeenda makanisa 5 nikiwa mchungaji. Nilipoenda kwa hiyo kanisa, alikuwa the first person kuniamkua. Yaani, na hiyo ni kunikaribisha kwa furaha. Akiniambia kwamba ona tutire tuona pastor ũngĩ toyo. Hata hatujaiona pastor mwingine kama huyu. Nashindwa leo tu ndio amejua mimi ndio mzuri. Leo tu ndio ameona na nimekuja tu siku ya kwanza. Wacha tu nisifiwe. Wacha nionyeshwe mazuri. Wacha nionyeshwe ile kanisa vile tunavyo ninastahili kupelekwa na wali kuko na shida vile tukavyo isolve. Lakini ndani hakuna tunda hata moja. I could tell you. Nakumbuka siku hiyo alisema kwa ushuhuda nikiwa pale, nikasema hiyo ni nini? Nasema Bwana asifiwe, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na akasimamisha msichana mwingine hapo akasema, sasa huyu ndio mke wangu, nilikuwa na Shiko na Shiko nimemwacha, sasa niko na mwingine. Okay. No. Nikauliza mchungaji hapa alikuwepo, huyu inakuwaje? Kaambiwa wacha huyo Shiko. Anakaa mwezi mmoja ana introduce mwingine. Anakaa mwaka mwingine ana introduce mwingine. Wacha siku moja afiwe na mtoto. Aende kila mahali akisema kwamba siku hizi tuko na Pastor Ngure na anajitolea sana mpaka kwa maombolezi. Huyu anakuja azike mtoto wangu kwa heshima yote na pesa zikuje. What will I do? Nikaenda kufanya kazi ya Mungu hata ikiwa hakuna tunda. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba penda watu wale wengine kama vile wanavyojipenda. Anaita watu wa Mungu, angalieni na upime moyo wako. Ukitaka kumzalia Mungu matunda, ni lazima kuwe na mti unakuwa ndani yako. Na hiyo mti unakuwa ndani yako ni mti wa upendo. Yaani kukue upendo ndani yako. Unajua mtu mmoja akaniambia, na I'll never forget in my lifetime. Akaniambia kwamba unaona watu hawa vijana vijana tukiwa vijana, ya kwamba unaona vile kila msichana unaona akicheka unaona ni kama maua. Unaona hata kijana akicheka hivi unaona ni kama maua. Akasema kwamba Nyinyi unaona vile mnachakachaka hivi mpaka mnakuwa kama maua. Hati kuna wakati itafika utakuwa unacheka, mtu anaona kama ni kulia unalia, ni kwa sababu ya kuzeeka. I'll never forget in my lifetime. Nikiwa young person, nikaanza kufikiria sasa maisha yangu, nitazeeka nitakuwa namna gani? Ni mweusi, amezeeka na anacheka lakini anakaa kama analia. Unajua the more you grow old, lakini nimeanza kujua hivyo, the more you grow old ndivyo mambo mengine pia inakuaga. Can I tell you this, watu wa Mungu? Hata mtu, and that's why we are also telling the young people and the young generation, let's love even the old people because they are our jewels. Kwa sababu hawa ndio baraka zetu. You know, let me tell you, kuna watu wengine hata hawako katika makanisa yetu, wako katika makanisa mengine. Hawezi kwenda kusalimia wazazi wao, hata hawezi wakawatembelea. Unataka matunda ionekane kwa njia gani? Unataka Mungu asifiwe kwa njia gani? Na huwezi hata kuwatembelea kwa sababu vile walivyo. Niambia watu wengine, nikamwambia wakapatiwa, kuna mzee alikuwa amekufa na alikuwa na miaka mingi. Sasa nikasikia watu wakisema, na I'll never also forget. Wakaambiwa kwamba kwa hiyo mzee alikuwa amekufa, wakaambiwa kwa sababu hakukuwa mahali pa kulala, akaambiwa kwamba endeni mkalale kwa hiyo mzee. Ni wasichana wasichana hivi. Wakasema hatuendi. Wakaulizwa kwa nini? Unajua tukienda kwa guka, maguka wananukaga kuzeeka. Can you imagine that attitude? Now let me tell you, hata fadhali walalie kwa viti, lakini hawakuingia kwa hiyo nyumba. I can tell you, watu wa Mungu, let's change attitude. Let's love even the old people and the young people. Wache tuone wakiwa ni watu Mungu ameweka, amewabariki na miaka, na tuwasaidie. Ikiwa hawana kuni, wacheni sisi tuwe kuni zao. Ikiwa hawana maji, wacheni tuende tukawachotee maji. Usianze kuhubiri ati Mungu tenda miujiza. Mungu atatenda miujiza namna gani? Na wewe hujakuwa miujiza kwa hawa watu. Tenda miujiza wewe, uwe miujiza kwa hawa watu. Na ili Mungu aonekane katika maisha yako. Nimewaambia kwamba, that you see now, the reason why we are saying that, because there is an encouragement. Kuna jambo linaweza kututia moyo sana. Yaani kuzalia Mungu matunda. You need, let me tell you, watu wa Mungu, ni lazima tufike mahali. Yaani ufike mahali useme ya kwamba there is an encouragement that I can walk with it. Kuna kitu inaweza kunitia moyo niwe nikizaa matunda. Sema matunda gani? Nasema matunda hayo mengine yote. Lakini ili ukaweza kumzalia Mungu matunda, kuwe na upendo, kuwe na neno, kuwe kukaa ndani ya Yesu na kukubali. Kukubali kufanyiwa Mungu na kufanyiwa kazi ndani yetu. Finally, mambo matatu au mawili ambayo nataka kuyataja kwa haraka haraka. Niseme hivi. Do you know the people of God wanastahili kutembea na what we call encouragement? Because mtu anaweza kukaa hivi ajiulize, kwa nini pastor atasimame mbele yetu na shida akituambia tuzae matunda? There is an encouragement. Ati mimi nikaa hivi nasikia kwamba sasa nimepata mabawa. Nimepata mabawa. Sasa naweza kwenda kuzalia Mungu matunda. Nitakubali hayo mengine yote. But there is an encouragement. Encouragement number one. Let me tell you this. Kwa sababu wakati mwingine verse 16 inasema hivi. Verse 16 inasema hivi. Biblia inasema hivi. Sijui kama uko hapo. Biblia inasema hivi. Si ninyi mlivyonichagua, bali ni ninyi niliowachagua. An encouragement ya kwamba ati Mungu wetu ndiye aliyetuchagua, na kwa hivyo twende tukamzalia matunda. At the church of Jesus Christ, allow us to move on. Wacheni tupate mabawa ya kusema kwamba sasa mimi si mimi nilijichagua, si mimi nilijichagua, sikuchaguliwa na kanisa, sikuchaguliwa na mwanadamu, lakini nichaguliwa na Mungu, niende nikazae matunda. Unaona hivyo, watu wa Mungu? That as an encouragement. Mambo ya kututia moyo. Ndio karibu raigua ũguo. Mshasikia hayo Mungu, watu wa Mungu. Ati ukaigua to gũkĩra ũthiĩ ihenya ihenya. Ati nĩ Ngai wanjagũrire nĩgetha ndĩmũciarĩre matunda. Can you imagine mambo ya aina hiyo? Ati umekaa kwa kanisa unasema kwamba imagine niko hapa Si kwa sababu ya mwito ya watu. Unajua tungekuwa tumeitwa na watu, tungekuwa hata tumetoroka kwa kanisa. Lakini tumekaa huko, hata ukitusiwa, ukisegenywa, ukisikiziwa, Hata unaenda, unajua washiriki wakati mwingine wanabadilikaga. Can you imagine ukiwa pastor unaweza kukutana na mshiriki hata hakusalimii. Na hata kuna kitu namuomba lakini hakusalimii. Can I tell you this, watu wa Mungu? All said and done. Kile kinaweza kukutia moyo ni kujua wewe ulichaguliwa na Mungu. Reke ndimwĩre andũ a Ngai, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta kũmenya niĩ ndacagurirwo nĩ Ngai. Unajua watu wa Mungu wakati mwingine ni ngumu. Uko huko, do you know, unaenda unatumikia watu. Hata asante, do you know, ukiona mshiriki amekuitia wakati anakula kuku, wakati ambapo ako na mazuri, utakaa. Lakini si kwa kanisa letu, kama kanisa mengine. Lakini utasikia pastor, nimegonjeka, uje uniombee. Pastor kuja, ni mtoto wangu siku hizi ni bangi tu peke yake. Pastor, yani nataka nikwambia kwamba unasikia tu mabaya. Let me tell you. Na hata unaweza kufanya hayo yote mabaya, unakuta kwamba umefanyia mtu yote ambayo ungefanya, mpaka unasikia kwamba umejitolea kama mtu wa Mungu, wewe na mali yako na kila kitu. Can you imagine? Umeshasikia Mkristo wakati umefanya hiyo kazi yote, ye anaenda akiambia watu wale wengine, Ngure must go. Ngure must go. Unamuuliza nienda wapi? Must go. Anasema instead ya kusema two term anasema one term. Anasema one term. Namuuliza si ungenikubali tu niende two term. Na wakati huo umejinyima, umempeleka kwa mazishi, umefanya kila kitu, akiwa mgonjwa umeenda kumuombea mpaka unamnunulia mpaka dawa, lakini one term, one term, one term. Taki kitu kingine. Huyu ni mtu mbaya sana. What can encourage us to move on and to bear fruits is only to know that you are chosen of God. Naona kama hamjasikia hiyo. Ya kwamba kujua kwamba wewe umechaguliwa na nani? Na Mungu. Unakuja kwa kwaya, unashindwa hii kwaya sasa ni nini hii? Kwa sababu nilikuja jana nikakuta watu 5. Alafu unajua nilikuwa nimekuja mapema. Nikakuja mapema, nikakuta Wamadhai hapa, tuko na yeye. Sasa naanza kupiga piga tu simu. Nikiuliza watu wanakuja? Nikaambiwa bado wanakuja. Alafu akakuja, sijui kama walipita watu 6. Yaani unaona sasa tulianza tukiwa watu wengi. Namba inaenda ikienda chini. Ikienda chini. Ikienda chini. Sasa mimi nikashindwa. Sasa hii ndio biashara tunaendelea. Okay. Nikajua we are going to move on. Tutaendelea mbele because we have an encouragement. We are chosen of God. Na kutakuwa na kwaya AIC jirani. Hebu niwaambie, nimesikia watu wengine wakiniambia, na ni hapa tu, ati imeanzishwa mara mingi ikianguka. Ati twanjĩrĩirie maita maingĩ gĩkaga atĩa? Ĩgwaga. Ati kinya rĩu hĩndĩ ya ngure yahota gwĩka atĩa? Ĩgwa. Ya ngure ndĩkũgwa. Ya ngure ndĩkũgwa. Ngure ndoĩ kũhotwo. Nĩathomire mabuku ma Joel Osteen tene tene. Na akĩmenya atĩrĩrĩ, impossibility is possibility. Na akĩmenya where there is no way, nĩho hagĩaga njĩra, tondũ Ngai nĩathondekaga njĩra. Onokorwo nĩ tũkũremwo. Unajua sasa hata nimekuwa encouraged. Nasema kwamba hata ukikosa sauti, utaenda kutafuta mtu anatuibia hiyo sauti, tunamlipa. Na tunaweza ukimlipa wewe ukiwa umeketi hapa ukigojea Mungu. Ora Ngai we were ndakĩonaga maũndũ maingĩ. Ũcoka ũgathiĩ kũmwĩra atĩ ndathima, ndathima ũkũ ndathima. Wakati tunaenda kutafuta watu huko, hata wengine hawajaokoka. Sauti Hapa. Ngai ndathima ũkũndathima, ndĩ kĩũmbe gĩaku kĩna ũhũthũ mũingĩ. Hata Mungu mwenyewe anajionega mambo mengi. An encouragement ya kwamba Mungu, ati Mungu mwenyewe ndiye ametuchagua. Jambo lingine, you see now, wakati ambapo unazaa matunda, the Bible says verses, I think utaona verses 4 and verses 2, utakuja kuona kwamba ile ambao ni an encouragement ni kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu, lakini wakati umeenda kuzaa matunda, Mungu anakusaidia unazaa matunda mengi. Semeni tutakuwa na matunda mengi. Can you imagine that? That is an encouragement ya kwamba ukienda hivi kumzalia Mungu matunda, utampata matunda mengi, sababu Mungu ako pamoja na sisi. Mimi nataka niwaambie hivi, niliona siku moja wakati kanisa moja nilikuwa mchungaji, kanisa ikapasuka, wengine wakaenda kuanzisha, yani wengine wakaenda kuanzisha AIC Jaton Chapel, na nikabaki na shosho. Unajua wale ambao walienda digital. Nikaachiwa analog. Na nikasema kwamba analog ni wa Mungu na shosho ni wa Mungu. Tukaenda tushosho kuhubiri, watu walikuwa wanaokoka na Mungu akafanya miujiza, kanisa likakuwa ile hujaiona. Hata kanisa hilo wao wanakumbukaga ile kazi ambayo tulifanya upande ule. Nataka niwaambie kwamba matunda yatakuwa mengi. Na number 3, watu wa Mungu, encouragement ingine, jambo la kututia moyo, ni jambo la kututia moyo ni ya kwamba we are chosen of God and the fruits continue increasing, will increase. Alafu number 3, the Bible says, na nataka niwasomee kwa hii, niseme hivi, na kila number 2, na kila tawi ndani yangu linalozaa matunda Baba yangu ulikata nalo, kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi, and to continue. Hebu niwaambie watu wa Mungu, nataka ufikirie hivi. Another encouragement ni ya kwamba Mungu ametufanya tuwe safi. Sasa that is a theological part of it. The doctrine, unajua watu wakisikia theology wanasikia ni kitu kubwa sana. Theology is just loving God. Theo and theology. Theo is just God, ni Mungu. Na logy is the study of God. Nataka niseme hivi watu wa Mungu, niseme hivi ya kwamba Mungu ndiye ametuweka tuwe safi, naendelea kutusafi ili tukubalike machoni mwake. Are we together watu wa Mungu? Unaweza kusema kwamba unajua watu wengine wanafikiri ati kazi ya Mungu inafanywa na malaika. Hata mimi nilikuwa nimesimama mbele yenu, mimi am not an angel. Usifikiri ati mimi nakaa mbinguni nakaja kuhubiri. Hapana, niko katika duniani hii, I'm not an angel. I'm a human being with weaknesses. With weaknesses. But I tell you this, watu wa Mungu, Mungu ndio ametufanya tuwe safi, tumtumikie katika usafi wa neno. Are we together watu wa Mungu? Hata sisi Mungu awabariki na watende mema. Mungu awabariki na watende mema, aendelee kuwasaidia, aendelee ku bear more and more fruits. Hata sisi Mungu apende sana Mungu wetu na watende mema. How I wish that all the church of Jesus Christ that will bear fruits. Yaani ati tutakuwa tunazaa matunda. Matunda mpaka watu waone ya kwamba, hata watu waseme ya kwamba tungetaka kwenda AIC jirani. AIC ambayo watu wanazaa matunda. Kwa majirani wanaonekana ndio hao. Kwa vikundi vya ushirika. Usiwe kuna mtu wa AIC jirani ati chodo zikiibiwa kwa maombolezi, kuna mtu wa AIC jirani abeba chodo au shoka au kubeba kisu na vikombe na masufuria bila kurudisha. You see now. Lakini kuwa na watu ambao sasa ni wameokoka, wanapenda Yesu, ni matunda tu inaonekana. Inaonekana. Watu wanasema kwamba hiyo kanisa ndio nataka kuokoka, kuliko waseme kwamba hiyo kanisa ya huyo mama na huyo mzee siwezi nikaokoka. Let's bear more fruits. Wacha tuwe na matunda, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki na kututenda mema. Otherwise, ikiwa kuna mtu ambaye ako hapa, I can tell you this. Huwezi ukazaa matunda bila kuokoka. Unajua kuna watu wengine wanasema nimekaa sana, watu wanafikiria mimi nimeokoka, kwa hivyo acha nikae hivyo. Hakuna kukaa hivyo.
Lazima tufike mahali tuamini Mungu wetu anaokoa. Na ikiwa hujaokoka, siku ya leo useme ya kwamba niko hapa, nataka kuokoka, nataka kukuzalia matunda Mungu wetu, na utaona baraka za Mungu katika maisha yetu. Nataka maombi yajibiwe, zalia Mungu matunda. Ukitaka Mungu atukuzwe, zalia Mungu matunda.